Kwa kile ambacho Bwana ametutuma katika sehemu hii. Hebu na tuamini na tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, imefika saa na wakati wa wewe kunena na watoto wako. Mimi niliye chombo dhaifu Baba, naomba nishuke, wewe uinuliwe. Naomba Baba nisionekane, ila wewe tukakuone sisi wote, tukasikie mezani pako na tuseme hakika Baba tumekutana na wewe. Kama kuna mtu aliye mgonjwa katikati yetu, inaweza kumzuia Baba asisikie ujumbe huu, akapone sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Tumelia Baba kwa taabu ambazo zimetusumbua, isiwe ni mojawapo ya taabu zinazotusumbua zitakazotusumbua tusisikie neno lako siku hii ya leo. Baba, tunajua changamoto ya mvua ni asante kwa sababu umetupa mvua na hata jioni ya leo kutanyesha. Asante maana umetenda, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Kabla ya kuingia mahubiri rasmi, ningependa kupitisha tu ujumbe mfupi. Nakumbuka mtu anaitwa Musa. Musa alitumwa na Mungu aende awaokoe wana wa Israeli kule utumwani. Na alipotumwa na Mungu kwenda kuokoa wana wa Israeli kule utumwani, Musa akaenda akaambia Farao, waruhusu, Mungu amenituma, Mungu wa Israeli amenituma kwako, waambie wana wa Israeli waache watu wangu waende wanitumikie jangwani. Na usisahau Mungu alikuwa amepatia Musa tahadhari ya kwamba ukienda pale Farao hatakusikiliza. Ndiposa alipotufika pale Farao akamwambia, ehe, Mungu ni nani? Na tena sitawaruhusu wana wa Israeli waondoke. Kwa miujiza 10 yaliyotendeka ndani ya mji wa Misri, Farao akawaruhusu wana wa Israeli watoke. Lakini usisahau hili, kuna mahali anafika anaanza kubembeleza. Musa anamuuliza, sawa, nitakupa ruhusa uende, lakini swali Musa, mutakwenda na nani? Akauliza mtakwenda na nani? Musa akasema tutakwenda sisi, yaani watu wazima na watoto wetu, na aliongeza akasema na nini? Na nini? Na mali zetu, yani na mifugo zetu. Lakini ninaongeza hicho kipengele sasa, Musa hakusahau, ambaye alisema akasema hatutaacha nyuma hata kwato za ng'ombe wetu. Sijui kama watu wanakata kwato huku kwenu. Huku kwetu tuko na mpaka punda. Na punda ukimwacha kucha zake tunaita kwato, inarefuka hivi. Punda anapotembea anashindwa kufanya nini? Kutembea. Inabidi ukate hizo kwato ndio punda atembee vizuri. Huko huo mnafanya hivyo. Akasema hata ile tumekata, tumetupa, hatuachi, tunaenda na. Shida ni kwamba sisi wa Kristo tulitoka Misri kitambo, tuko Kanaani. Na kwa sababu tuko Kanaani, nahofia kuna baadhi yetu tulikuwa tunafanyia hivyo hata mimi nikiwa mdogo, lakini tulipokuwa werevu nikaambia wazazi, kuna vitu ambavyo lazima turekebishe. Unaacha mtoto nyumbani, wewe ndio utakuwa na duty ya kuchunga ng'ombe. Alafu tunaenda wapi? Kanisani. Tuko Kanaani. Kwa hivyo huko hatuna shida. Farao akaambia Musa, kuna wanyama wakali huko, wacheni watoto na ng'ombe zenu mwende peke yenu. Musa akasema tutakwenda na kwato zetu na ng'ombe wetu, hata na kwato hatutaziacha nyuma. Kwa ufupi anasema tutaenda na mali zetu, hata malimbuko ya mali zetu, yani hata ile tunaita remains, hata change, hatutaacha nyumbani, tutakuja nazo zote. Lakini ukiuliza Wakristo ni wangapi wamebeba mali zao kuja kuabudu? Nataka tu kuwapatia kitu ambacho nilikuwa nikiambia mke wangu kwamba nitaanza kuwafundisha watoto, maana watoto wamefundishwa, tumeanza kuwaeleza, wamejua Biblia, wamejua Mipangilio yetu ya kanisa, lakini nikamwambia kuna moja tumesahau. Kila siku tunapofanya ibada napatia watoto pesa. Ikifika ibada ya nyumbani tunafanya ibada ya maombi, ibada ya kusoma neno na ibada ya kutoa sadaka. Wapi? Nyumbani. Ile pocket money napatia watoto. Nataka katika hiyo pocket money yeye mwenyewe aone nitatoa ngapi. Tukue na kitasa pale nyumbani. Ikifika Sabato tuna sadaka za Sabato, hiyo tutapeleka. Lakini pia tuna sadaka ya worship ya nyumba. Wacha nikupeleke hivi, unapoenda kwa mganga, umewahi sikia mganga anakuambia leo ni introductory, ninawapatia free services? Nani amewahi sikia mtu ameenda mganga akaambiwa leo nimekufanyia bure? Umewahi sikia? Litein hakuna watu wanaenda kwa waganga wako, lakini lazima upeleke yaani kama mganga lazima upeleke kitu, hata kwa chief si lazima hata unapeleka kitu. Ama chifu wa huko kwenu ni wazuri, wameokoka wanaenda mbinguni, hawachukuagi kitu kidogo. Huko kwetu wanachukua, hata wale wanaenda makanisa, hata wengine ni mapasta makanisani mwao, lakini bado wanachukua kitu kidogo. Sasa ukinaenda chief anakuambia kama kabla sijakusaidia, unajua hii kazi ni ngumu, na unajua sasa wazee, unaambia okay, nimekuelewa, nimekuelewa. Kirwogindet shika. Ukimpatia anakuambia hii kesi sasa yako twende. Sasa hatuongi Mungu. Kama tuna watu wanapeleka kwa waganga, wanapeleka kwa chief, wanapeleka kila mahali kitu. Kwa nini wewe usimwendee Mungu na kitu? Nilikuwa nasema nini? Kitabu ni cha Samueli wa kwanza. Hii si mahubiri, napitia. Mahubiri yangu yatakuwa mafupi sana. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Nitasoma mafungu matatu peke yake. Nitaeleza, tuingie kwa mahubiri, tumalize kwa muda mfupi sana. Nikiingia mahubiri pengine sitaenda polepole hivi, nitakuwa naenda mbio. Haya. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17 aya yake ni ya 45. Nitasoma 40 kwanza, nisome 45 na nisome 49. First Samuel chapter 17 verses 40, 45 and 49. 40 inasema, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake aliyokuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Mstari wa 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. 49, Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akatupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajani, akaanguka chini kifudifudi. Swali, ninaongea juu ya Daudi na Goliathi. Watoto, naongea juu ya Daudi na nani? Swali kwa watu wazima. Daudi anapoenda kupiga Mfilisti Goliathi, alienda na mawe ngapi? Najua mmefundishwa sermon huongei, nimewapa ruhusa leo. Daudi alienda kwa Goliathi na mawe ngapi? Mkono juu. 5. Ni wangapi wanasema ni 5? Halo kanisa, mko pamoja nami? Habari ya nyumbani? Kila mtu ako salama? Turudi kanisani. Nimesema Daudi alienda kupiga Goliathi na mawe ngapi? Alienda na mawe ngapi? Sijamuuliza aligonga na mawe ngapi. Alienda na mawe ngapi? Ni wangapi wanasema 5? Ni wangapi hawajui? Weka mkono juu. Ni wangapi hawajui? Nimesoma kitabu gani? Ndugu ambaye umeinua mkono, soma 1 Samuel 17 verses 40. Soma tu haraka hapo mahali huko. Iwe ni kwa simu, iwe ni kwa Biblia, whichever. 17:40. Inasema nini? Mnachukua muda wangu.
Chukua hiyo Biblia ndugu, umepewa, soma. Na hakikisha huyo mwenzako anaangalia karibu. Haya, soma haraka haraka 1740, lugha yoyote ile.
Then he took his staff in his hand, chose five smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag, and with his sling in his hand, approached the Philistine.
Ehe. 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 Ndugu, imesema alienda na mawe ngapi? Kwa hivyo nilipokuwa nikisoma Biblia msilale. Sawa sawa, eh? Nilisoma hayo mafungu specifically ndio nikiuliza maswali muwe mmesikia. Alienda na mawe ngapi? Alitumia jiwe ngapi? Moja, akaweka kwa kombeo lake, akazungusha, akaachilia, akagonga nani? Lakini alimgongaje? Alimwambia unanikujia kwa mkuki na fumo, na mimi ninakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi. So hiyo jiwe imetupwa kwa jina la nani? Hizi zingine alitupa bado ziko wapi? Ziko kwa mfuko, si ndio? Swali langu sasa kwa kanisa, nimalize hilo. Alipokuwa akirudi, ameangusha Filisti, amekufa. Na mnasikia ilipiga hapa mpaka ikaingia ndani, utosi ikaingia ndani. Alipokuwa akirudi sasa, kwa wale wamesoma hiyo historia, alirudi na mawe ngapi? So mkono juu sasa, si nimewaruhusu muongee, si mimi ndio nimewaruhusu, msiogope. Alirudi na mawe ngapi? Dada, alirudi na 4. Kwa hiyo msichana wangu hapa, ni wangapi wanasema alirudi na mawe 4? Kwa mkono juu, nyorosha vizuri, confident. Nyorosha, nataka kuangalia kama ni watu wote. Weka mikono chini, wazee hawajaweka. Wazee, alirudi na mawe ngapi? Maana hamjaweka mkono juu, mama ndio ameweka.
Tano.
Haya, mzee mmoja amesema 5. Ni wangapi wanasema alirudi na mawe 5? Hata wewe mwenyewe hujainua mkono na ulisema. Ni wangapi wanasema alirudi na mawe 5? Wawili. Haya, brother, uliinua kwa mawe ngapi? Ama wewe unasema alirudi na mawe ngapi? Na huku inua mkono kwa mawe 4 nilipouliza. Wacha sasa ni mwingine ako na maoni tofauti. Na alirudi na mawe ngapi? Si uweke tu mkono, jaribu elder.
Nafikiri hakurudi na mawe chochote.
Ni wangapi wanasema alirudi na 0? Mkono juu. Yaani hakurudi na chochote kama elder. Si wewe ndio ungekuwa wa kwanza kuweka ndio watu waone ulisema. Ni wangapi wanakubaliana na elder alirudi na chochote, hakurudi na chochote? Haya, ni wangapi wamechanganyikiwa hawajui? Niwasaidie. Nitawasaidia hawa. Hao watu wamejibu na wale wamenyamaza wameanguka wote. Sasa nitawasaidia. Alipokuwa akienda alichukua mawe ngapi? 5. Akaweka kwa mfuko yake. Hakuna Biblia inaniambia alipogonga Mfilisti akakufa akatupa hizi zingine. Na alienda akatupa kivipi? Moja tu, si 5. Alikuwa na 4 kwa mfuko, akarusha moja, ikagonga Mfilisti ikaingia hapa, Mfilisti akaanguka, verse 49. Lakini usisahau Daudi hakuwa na upanga ukisoma verse 50. Akatoa upanga kwa nani? Kwa Goliath, akamkata nini? Kichwa. Akachukua upanga iko yake na akabeba kichwa ya nani? Akarudi nayo wapi? Yerusalemu. Mawe ilienda wapi?
Iko ndani ya
Iligonga nini? Ikaingia ndani. Na aligonga kwa jina la nani? Bwana wa. Wacha nikuje karibu ndio mnisikie. Yaani ninasema anything. Nimesema nini?
chochote.
Anything. Kitu tugul, chochote utakachotoa kwa jina la Bwana akiendagi hasara mpaka kirudi. Hizi nne ni zako, ziko hapa na hazijaenda popote. Ile moja ulisema katika jina la Yesu ukalitoa, haiendi hasara. Daudi alirudi na mawe yake yote. Hatujaambiwa na Biblia kama alienda akachinja akatoa mawe yake, hatujaambiwa. Lakini Daudi alichukua hiyo kichwa. Maana jiwe yangu iko wapi?
Iko ndani.
Kwani nafikiri ukikuja na pesa kanisani itaenda hasara? Hakuna. Kwa nini? Acha niongee pole pole. Kwa nini watu wengine wale wenye wanakuja sabato ya kesho? Si mnajua kuna wenye wanaita kesho ni sabato. Umewahi ona wakibarikiwa?
Ukienda shamba yake inanawiri, kuku zake ni nzuri, ziko healthy, na hawajui sabato ya Mungu. Na umewahi shangaa hata saa zingine shamba yake na ng'ombe zake wana shida yako. Kwa nini? Wanajua siri. Wanaenda kutoa kwa Mungu na wanaambiwa na pastor toa, na wanatoa na wanabarikiwa. Lakini sisi tunasema nakaza mwendo, na unakaza mwendo na hutoi. Kile unatoa kwa mtu wa ukweli, hakuna siku inaenda. Halo, hakuna siku inaenda hasa. So kuanzia leo Mungu anasema nijaribuni. Umewahi jaribu yeye? Wamama wanajua kujaribu. Wazee, saa zingine umekaa vibaya mzee hivi unaambia hii utanunulia hii, hii tutaweka, tutalipia fees. Anatoa kidogo, anaenda ananunulia nyama. Unajua watoto walikuwa wamemiss nyama, nikatoa tu, tutaangalia mahali ya kujaza. Si ati nyama alikuwa anatoa asikie reaction yako, akupime kidogo. Hapana, si family life. Nasema hivi, kuna wakati wa kutest. Umewahi test Mungu kwa utoaji? Saa hizi tumeambiwa tujenge, nimesikia ukifanya promotion. Ni wewe umefanya promotion, si ndio? Goal yenu ni ngapi? Only. Ungesema 25,000, oh? Hii ni wanaume wangapi wanaweza toa kwa hii kanisa? Nilienda kanisa lingine kule Eldoret. Mzee akasema tunamjengea Mungu kanisa. Akaingia kwa kijiji hivi akaenda akisema tunajengea Mungu kanisa. Wazee wakamwambia wenye sio wa Kristo. Ah, kama ni nyumba ya Mungu hatuta Mungu aombewe, shika pesa. Watu wakatoa pesa, akakuja kanisani Sabato akakuja akatangaza. Nilitembea hivi nikisema tunataka kujengea Mungu kanisa, nimepokea 50,000 niko nazo ndio kwa mkono. Na nyinyi washiriki mtatoa ngapi? Pesa ilitolewa hapo. Nikashangaa, kumbe kuna watu bado wanajua ile jiwe yenye ulitupia Goliath haijaenda hasara, kwa sababu ulitupa kwa jina la nani? Tafadhali kama unatoa kwa jina la pasta usitoe. Halo, hautawahi barikiwa na itaenda hasara na itakuliwa. Lakini toa kwa jina la Mungu, wewe ndio utavuna mavuno. Amina. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 11.